Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa, mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Na huu ni wakati sahihi kabisa ambapo mimi na wewe tunakutana hapa madhabahuni, na lengo linabaki lile lile, kuendelea kutengeneza lakini pia kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Hatupo kwenye nyakati nzuri sana, tupo kwenye nyakati za mwisho kabisa. Kwa hiyo mara zote ni lazima tuwe tuna check hali zetu za kiroho, mara zote ni lazima tuwe tuna nafasi ya kujichunguza, tunaendeleaje katika wokovu, tunaendeleaje katika kumpenda Kristo, tunaendeleaje katika kuishi maisha ambayo Kristo anataka tuyaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna muda wa kujisahau kwa sababu hatupo nyakati ambazo tunapaswa kujisahau. Mungu ni mwaminifu na anazidi kutubariki. Kitu kikubwa ambacho anaendelea kutuwezesha nacho ni pamoja na uzima, uhai tulionao. Uhai ni pamoja na pumzi, ndo kitu cha msingi. Pamoja na kwamba kuna changamoto labda unakutana nazo, kuna aina fulani ya maisha ambayo labda ulikuwa unayatamani lakini ni kama haujayapata. Kwa hiyo usije ukahisi kwamba Mungu amekuacha, usije ukahisi kwamba Mungu amekutenga, usije ukahisi kwamba labda Mungu ana upendeleo kwa watu wengine, labda we amekusahau, hakujali. Hapana, Mungu anakuona, Mungu anayajua maisha yako, na kuna kanuni tu ambazo ni lazima tuzifuate ili tuweze kuziona baraka za Mungu kwenye maisha yetu. Ameweka kanuni na uchaguzi unabaki kwako. Nalipenda sana lile neno, yani chochote ambacho mwisho wa siku kinatokea kwenye maisha yako, uamuzi ni wa kwako mwenyewe. Yani wewe ndio umeamua maisha yako yaweje, kwa sababu anasema nimewapa kuchagua, nimeweka njia mbili mbele yako. Kuna uzima lakini pia kuna mauti. Lakini pia akazungumza zaidi kwenye neno lake, anasema nguvu ya uzima na mauti ipo katika kinywa chako, katika ulimi. Manake ni kwamba the way you speak, unazungumziaje maisha yako, hiyo ndo itadetermine, yani hiyo ndo itaamua maisha yako yaweje. Manake ni kwamba uamuzi unabaki kwenye maisha yako, unataka maisha yako yaweje. Sidhani kama nazungumza kitu kigumu ambacho inakuia vigumu kukielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. The way you speak. Kuna watu wanazungumzia mabaya tu kwenye maisha yao, kwamba mimi sidhani hapa, sidhani kama nitatoboa, mimi hapa sidhani kama nitaendelea, watu wameshanikataa, watu wameshanitenga, nina ugomvi na bosi, mimi sidhani kabisa kama ndoa yangu itaendelea. Unaona vile tumeshatengana pakubwa sana, tumefika pabaya kiukweli, lakini sijui kitu gani kinaendelea. The way you speak, unaruhusu ulimwengu wa roho uanze kuumba kile ambacho unakitamka. Yaani ukiamka asubuhi unaona kama siku yako tayari ni mbaya, manake unaruhusu ulimwengu wa roho uanze kuitengeneza siku yako kuwa mbaya. Na unafahamu kabisa kuna ulimwengu wa roho wa Mungu, lakini pia kuna ulimwengu wa roho wa giza, wa adui. Kwa hiyo vitu vibaya vyote vinabebwa na adui. Ni siri nakupa, na natamani Mungu akusaidie. Labda wakati mwingine nitapata neema ya kuzungumza kwa undani kuhusiana na hiki kitu, lakini naomba nikukumbushe hili jambo. Tuko kwenye mwezi mpya, ni mwezi wa 7. Mungu ni mwaminifu sana sana wakati wote, na nilikwambia kabisa mwezi wa 7 kibibilia, kimaandiko imebeba kitu gani? Imebeba ukamilifu, lakini pia utimilifu wa mambo. Tunafahamu siku ya 7 Mungu alikamilisha kila kitu, akapumzika, akatulia, akarelax. Manake kulikuwa kuna ukamilifu wa mambo. Namba 7 imebeba ukamilifu lakini pia utimilifu wa mambo. Nitapata neema kwa sababu bado tuko mwezi wa 7, nitazidi kukufundisha vitu ambavyo vimebebwa na namba 7 katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu ambacho nataka nikukumbushe leo ni kuhusiana na lango la baraka zako. Kama ulipata neema ya kushiriki mfungo wa Ijumaa iliyopita, kila Ijumaa actually tuna ratiba ya mfungo madhabahuni. Kwa hiyo Ijumaa iliyopita tulishiriki mfungo na tulikuwa tunaombea malango yetu ambayo adui amesimama kuzuia mafanikio kwenye maisha yetu. Neno la Mungu linasema amefungua mlango kwenye maisha yetu, lakini wapo wengi wanaotupinga, wapo wengi wapingao, wapo wengi ambao wanapambana yani maisha yetu yasiendelee na yasiwe bora vile ambavyo yanatakiwa yawe. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo tulifanya maombi, shuhuda zimeanza kuja madhabahuni, nami namtukuza Mungu kwa ajili ya shuhuda ambazo unaziachilia, unazizungumza, unanishirikisha. Namshukuru sana Mungu kwa sababu hajanyamaza kwa watu wake, na mmoja baada ya mwingine Mungu ataendelea kupita kuwasaidia. Leo kitu ambacho tunasimama nacho ni kuhusiana na lango la baraka zako limefunguliwa kwa mwezi huu wa 7 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi pamoja na wewe tutasoma kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 11. Tutaanzia 11 na kuendelea, lakini nitatamani zaidi ukipata muda wako binafsi uanze mstari wa kwanza na utaendelea chini kabisa. Kuna mistari kama 22, lakini sisi tutaanza mstari wa 11 na kuendelea mbele kidogo. Ukiangalia mstari wa kwanza kwenye Isaya 60 mstari wa kwanza pale anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Sikiliza hii sentensi, ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Okay, sawa, tutoke hapo twende kwenye mstari wetu wa 11 ambao ndio unabeba msingi wa ujumbe wetu kwa siku ya leo, ya kwamba lango la baraka zako limefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 11. Biblia inatuambia hivi: malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamizwa, na mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipata nafasi endelea kusoma mpaka mstari wa 22. Iko kanuni mbalimbali ambayo inawekwa hapa kuhusiana na wewe kubarikiwa, vile ambavyo Mungu ameachilia ahadi yake kwenye maisha yako, ya kwamba malango yako, si tuliombea kuhusiana na malango ambayo adui alikuwa amesimama kuzuia mafanikio kwetu. Sasa kwenye Isaya 60:11 inatuambia malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Maanake ni kwamba chochote ambacho Mungu amekifungua kwenye maisha yako kitabaki wazi kwa ajili ya Mungu kuendelea kuachilia baraka ndani yako. Hakuna mtu atasimama kwenye njia ambayo mafanikio yako yanakuja. Hakuna mtu ambaye atazuia yule mtu mwingine ambaye ametumwa kuleta baraka kwako. Hakuna mtu ataharibu connection za biashara zako. Hakuna mtu ataharibu connection za kazi zako. Hakuna mtu ambaye anaweza akasimama na kuharibu ile nature ya mafanikio na ile flow ya kubarikiwa kwako. Hakuna mtu atasimama katikati ya mafanikio na wewe. Unanielewa vizuri? Yani hakuna ukuta ambao unakwenda kujengwa katikati ya kukuzuia wewe pamoja na mafanikio yako. No, neno la Mungu linasema malango yako yatakuwa wazi daima na hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Maanake ni kwamba mchana usiku, neema ya Mungu kukutiririshia utajiri, neema ya Mungu kukumwagia baraka mchana pamoja na usiku. Hatutazami muda, masaa yote 24. Umelala, umeamka, unatembea, unafanya kazi, unapumzika, neema ya Mungu haiwezi kuondoka kwenye maisha yako, na ameshaahidi kabisa kwamba anakwenda kuyabariki maisha yako. Listen to me, Mungu sio mwanadamu mpaka aseme uongo. Mungu sio mtu hata ajute. Alichoahidi kukitenda anakwenda kukitenda kwenye maisha yako. Amesema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa, hayatafungwa mchana wala usiku. Nami nakuombea kutoka madhabahuni ndani ya mwezi wa 7. Unanielewa? Mwezi wa 7, mwezi wa ukamilifu na utimilifu wa mambo. Ni mwezi wa kukamilika kwa mambo yako ambayo labda ulianzisha. Ni mwezi wa kutimia kwa mambo yako ambayo labda ulikuwa unatamani yaanze. Kuna vitu, nisikilize nikwambie vitu viwili hivi. Listen to me. Naomba nizungumze na wewe kwa wakati huu please. Kuna vitu viwili. Kuna kukamilika kwa mambo na kuna kutimia kwa mambo. Nikisema kukamilika kwa mambo na kutimia kwa mambo, namaanisha kwamba kuna vitu ambavyo ulikuwa una wish, unatamani vitokee kwenye maisha yako, ndio vinakwenda kutokea kwenye maisha yako, one thing. Lakini kitu kingine, kuna vitu ambavyo ulivianzisha lakini havikuwa na energy ya kuendelea mbele. Kuna vitu ulivianzisha kwenye maisha yako lakini havikuwa na pumzi ya kutosha ya kuendelea mbele. Labda kuna biashara ulianzisha lakini haikuwa na uwezo, labda haukuwa na mtaji wa kutosha, labda haukuwa na connection za wateja, labda haukuwa na utaratibu ule wa maarifa ama kupata maarifa atakayo sustain biashara yako kuingia katika soko kuu na kuendelea vizuri mbele. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kuna swala la kuanzishwa kwa jambo jipya ndani yako na kuna swala la kuendelezwa kile ambacho ulikianzisha na hakikupata nguvu ya kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekusudia kuyabadilisha maisha yako. Nisikilize nikwambie kitu. Tuendelee kukaa vizuri na Mungu. Huu mwezi wa 7 sio mwezi wa kupitwa. Hapa madhabahuni, mimi sijui kwingine wanazungumza kitu gani. Mimi sijui huko ulipo wanazungumza kitu gani. Mimi sijui mahali ulipo ama mahali ambapo umetega sikio kusikiliza wanakwambia kitu gani. Lakini ujumbe ambao mimi nakupatia kutoka kwenye madhabahu ya siri za Biblia ni kwamba mwezi huu ni mwezi ambao malango yako ya kubarikiwa yatakuwa wazi, malango yako ya kufanikiwa yatakuwa wazi, malango yako ya kuinuliwa yatakuwa wazi, malango yako ya kuwezeshwa yatakuwa wazi, na hakuna yeyote ambaye atathubutu hata kufunga mlango, kwa sababu yatakuwa wazi mchana na usiku. Na Mungu anazungumza, anasema ataamrisha watu wataleta utajiri kutoka walipotoka. Manake ni kwamba we don't know, hatujui itakuwaje, lakini tunachojua ni kwamba Mungu anakwenda kutenda jambo. Maybe kuna simu ambazo unatakiwa uzipokee na hizo simu ndo zinakwenda kuleta mtaji kwa ajili ya biashara yako. Maybe kuna simu ambazo unatakiwa uzipokee na hizo simu ndo zitatengeneza connection za wewe kusafiri salama na kwenda sehemu ambayo ulikuwa unatamani kwenda. Labda kuna message ambayo utaipata na ina muamala wa kutosha. Mimi sijui. Ninachojua ni kwamba Mungu anakwenda kutenda jambo. Swala anafanyaje, atafanyaje, atatumia mbinu gani, mimi na wewe hatuna sababu ya kuanza kutafuta. Lakini tunachojua ni kwamba we go by faith, na tunaenenda kwa imani, na kama tunaenenda kwa imani ni lazima tuamini, kwa sababu neno la Mungu kwenye Waebrania inatuambia imani ni kuwa na hakika na mambo Yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. It can be. Unaweza ukawa kama hauoni kitu ambacho unakitamani, unaweza ukawa kama hauoni kibinadamu, lakini tunapoingia katika roho na kustep in na kutembea step zetu katika roho na kupiga hatua katika roho, manake ni kwamba iko nguvu ya utendaji na ukamilishwaji wa mambo yetu ambayo inaendelea kufanya kazi katika roho, na soon, not later, soon, wakati wowote kutoka sasa, kuna vitu vitaanza kudhihirika kutoka rohoni na kuachiliwa katika mwili. Nataka nikwambie hili jambo, hakuna mtu anaweza akazuia baraka zako kwa jina la Yesu Kristo. Ni kama tu wanakuchelewesha, ni kama tu wanakupotezea kwa muda fulani, lakini bado muujiza wako unatengenezwa, bado muujiza wako unakuwa designed, bado mume wako anaandaliwa vizuri, bado mkeo anaandaliwa vizuri, ndoa yako bado inasukwa, inapikwa vizuri kwa ajili ya kuletewa mtu ambaye ni sahihi kabisa. Hakuna kitu ambacho kitazuia baraka zako. Wanaweza sana wakapambana wakachelewesha, lakini hakuna anayeweza kuzuia baraka zako ambazo Mungu ameahidi kwenye maisha yako. Nimetumwa nikupe hii habari. Nimetumwa nikupe hii habari. Nimetumwa na Mungu nikwambie hii habari ya kwamba hakuna mtu anaweza akazuia baraka zako. Nisikilize nikwambie kitu. Wanaweza akakuchelewesha kupata kazi, lakini soon unakwenda kuipata kazi, tena kazi ambayo ulikuwa unaitamani kuipata, kazi ya heshima. Wakati mwingine unaweza kuwa unatamani vitu vya kawaida na ndio maana hata havitokei kwenye maisha yako. Unavyowaza tofauti na Mungu anavyokuwazia. Maybe Mungu anakuwazia kupata kitu kikubwa sana, anakuwazia wewe kujianzishia biashara yako kubwa, lakini wewe bado unapambana kwenda kuajiriwa sehemu na kupata vitu vidogo vidogo. Wakati mwingine kaa vizuri na Mungu, sikiliza mawazo ya Mungu. Mungu anatuwazia. Neno la Mungu kwenye Yeremia anasema, najua mawazo ninayowawazia ninyi. Maana ni kwamba hii no, yeye mwenyewe ndo anajua mawazo anayotuwazia sisi. Anasema ni mawazo ya amani na wala sio mabaya. Maana ni kwamba wakati mwingine kaa tulia, sikiliza mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu juu ya maisha yako yanazungumza nini? Yanazungumza uajiriwe. Mawazo ya Mungu juu ya maisha yako yanazungumza nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Lango la baraka zako limefunguliwa. Lango la baraka zako limefunguliwa. Mwezi huu na kuendelea, mambo yako yanakwenda kukamilishwa. Yaani hapa tunazungumzia mwezi wa 7, tunazungumzia mwezi wa 8, tunazungumzia mwezi wa 9, tunazungumzia mwezi wa 10, tunazungumzia mwezi wa 11 na kukamilisha na mwezi wa 12. Unanielewa vizuri? Na kwa sababu ipo ahadi ambayo bado tunaiweka mbele za Mungu kuhusiana na mwezi wa 12, ya kwamba iko heshima ambayo tutakuwa nayo na tutakutana watu ambao tumepewa heshima na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake ni kwamba Mungu anaanza kutenda kazi sasa kuanzia mwezi wa 7. Idadi kubwa sana ya watu inaenda kufanikiwa. Ni maombi yangu ikawe wewe. Kwa jina la Yesu ninakuombea kutoka madhabahuni. Mungu akukumbuke. Mungu akumbuke hatua unazopiga. Mungu akumbuke juhudi ambazo unaziweka katika kazi yako. Mungu akumbuke juhudi ambazo unaziweka katika biashara yako. Sometimes unaweza ukawa unachelewa kulala, unachelewa kurudi nyumbani, mapambano yanakuwa mengi sana. Kuna vitu umevibeba na unatamani vitimie. Labda una ndoto kubwa, nami ninaiombea hiyo ndoto ambayo unatamani kuwa, na ukawe vile ambavyo unatamani kuwa. Kwa Mungu yote yanawezekana, na hakuna jambo ambalo linaweza likamshinda Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kama aliweza kumsaidia Yusufu na changamoto zote alizokuwa nazo na vita ambayo alikuwa anapigwa mpaka na ndugu zake kabisa, lakini Mungu alimuheshimisha kwa sababu historia ya Yusufu iliandikwa na Mungu mwenyewe, akampeleka na kuwa waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na changamoto zote alikutana nazo, manake ni kwamba hata changamoto ambazo unakutana nazo leo hii, kuna hatima yako Mungu ameikusudia, na hakuna mtu ambaye anaweza akakutoa hapo. Hakuna mtu anaweza akakuhamisha kwenye hatima yako. Unaweza ukawa unapitia magumu sana leo, lakini nisikilize nikwambie kitu, kesho yako ni bora kuliko leo. Utakuja kunishukuru sana pale ambapo hautakata tamaa, kwa sababu kesho yako ni bora kuliko leo. Usije ukaitazama leo yako ambayo imeharibika, usije ukaitazama leo yako ambayo inakufanya ukataliwe, usije ukaitazama leo yako ambayo unashinda njaa, unalala njaa, usije ukaitazama leo yako ambayo umekataliwa kwenye ndoa, usije ukaitazama leo yako ambayo unaendelea kuteseka na magonjwa na ukadharau ukajua basi hakuna tena kesho, kwa sababu kesho inaweza ikafanana na leo. Hapana, hapana. Sisi tunaomwamini Mungu, we believe kwamba kuna majira mapya yanakuja, kwamba kuna nyakati mpya na nzuri zinakuja. Manake ni kwamba kesho yako ni bora kuliko leo ambayo inakutoa machozi. Kesho yako ni bora kuliko leo ambayo imekuletea ugonjwa. Kesho yako ni bora kuliko leo ambayo imekukosesha ada. Kesho yako ni bora kuliko leo ambayo imekufanya uachane na mwenzako. Kesho yako ni bora kuliko leo ambayo imekukosesha uzao. Kesho yako ni bora kuliko leo. Endelea kumwamini Mungu. Hakuna gumu kwake, yote yanawezekana kwa Mungu. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Ratiba ya mafundisho inaendelea madhabahuni. Please, umepata nafasi ya kusikiliza haya mafundisho, tenga muda, tenga muda. Kati ya vitu ambavyo vitakusaidia wewe kuendelea kusustain vizuri katika Mungu na kuendelea kupokea ahadi zake ni pamoja na kusikiliza mafundisho, kwa sababu mafundisho ni maarifa. Mafundisho ni maarifa.
Na usije ukaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo ninachotaka ni kuendelea kujaza maarifa haya ndani yako, na maarifa haya utakapokuwa nayo, yatakapokuwa ya kutosha, yatakusaidia wewe kumjua sana Mungu. Utamjua Mungu vizuri na utazijua kanuni zake, kwamba kuna batani hii nikibonyeza napata biashara yangu, kuna batani hii nikibonyeza napata ndoa, kuna batani hii nikibonyeza napata maisha mazuri, kuna batani hii nikibonyeza naponywa na magonjwa yote, kuna batani hii. Yani utakapomjua Mungu utakuwa unajua kutembea naye katika kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Naitwa Innocent Mashauri. Somo linaendelea. Somo hili linaendelea. Utunzwe na Bwana Yesu. Shalom.
Bwana uko upande wangu,